Na mtazamaji, ni kukaribishe tena katika siku ya leo tunapoendelea na somo letu la wiki hii, na somo la siku ya leo ni nipate kukujua. Tufumbe macho tuombe. Milio Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunaomba utuongoze katika kukujua kupitia somo hili kwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Dada Gwantwa, tusomee Kutoka sura ya 33 fungu la 12 mpaka la 17.
Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 17 inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Musa alikutana na Mungu katika kichaka kinachowaka moto. Musa alizungumza na Mungu katika kupasua bahari. Musa alizungumza na Mungu katika mapigo yote ya Misri tuliona mwanzoni mwa lesoni hii. Musa alizungumza na Mungu katika kupasua, katika kubadili maji machungu kuwa maji matamu. Musa anazungumza na Mungu kila siku, na hata siku ya jana tumeona kwamba Musa anakutana na Mungu katika hema ya kukutania, si ndio? Lakini Musa anasema nipate kukujua. Namna gani hapa?
Yes. Huu ndio uhalisia wa kumjua Mungu. Mungu hana ukomo. Mungu wema wake ni mkuu. Wanadamu ni viumbe wenye ukomo. Wakati ambapo tutahisi tumemjua Mungu vya kutosha, ndio wakati ambapo hatumjui Mungu. Yaani tukijihisi kwamba tumefika sasa tumemjua Mungu, pengine tunaweza tukawa tunajua maarifa kuhusu Mungu, lakini hatujamjua Mungu. Napenda kile ambacho mwandishi mmoja anakiandika, anaitwa Ellen White, anasema kumjua Mungu ni kumpenda.
Okay.
Tunavyoona Mungu anajifunua kwetu, kule mwitikio wetu kwake wa kumpenda, ule ndio mchakato wa kumjua Mungu. Ni kitu cha msingi kiasi kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba uzima wa milele sio tu kuishi bila kufa, ila ni kuwa katika state ya kumjua nani? Ya kumjua Mungu, yani kuwa katika uhusiano na Mungu. Na ndio maana kote katika Biblia mahala pengi sana, mahali ambapo panaonyesha uhusiano wa watu, watatumia neno kujua, sijui fulani akamjua fulani. Kwa hiyo uhusiano wa karibu zaidi unaelezewa kwa kujua. Kwa pale ambapo tutakuwa tumempenda Mungu, ndipo tutakuwa tumemjua Mungu. Kwa hiyo Musa anapotaka kumjua Mungu, kwa tafsiri nyingine tunaona kwamba anataka amfahamu, aingie katika uhusiano naye ambao hakuwa nao kabla.
Ni kama Musa anaona kwamba bado kuna mali nyingi katika huu mgodi. Yaani ni sawa nimejua hiki, lakini bado kuna vitu vingi zaidi vya kuendelea kujua na kujua na kujua. Kuna tofauti kati ya hizi kauli mbili, kumjua Mungu na kujua kuhusu Mungu. Kumjua Mungu na kujua habari za Mungu. Sister Gwantwa.
Asante. Kuna kitu ambacho hapa kwanza tunakiona kwa Musa, yani
Tuzungumzie kwanza hizi kauli mbili, kumjua Mungu na kujua kuhusu habari za Mungu.
Kujua kuhusu Mungu nadhani ndo tunachofanya sana sana kipindi hiki, kwamba yani ile kwamba tunajua Mungu anaweza kufanya hivi na nini, lakini kumjua Mungu kwamba na sisi tunaamini kwamba Mungu anaweza kufanya, nadhani nitakuwa nimejibu kwa namna hiyo.
Okay. Kumjua Mungu. Brother Machibi hapo ulitumia neno la msingi sana. Mwanzo wakati Mungu anazungumza kuhusu kuzaliwa kwa Kaini, anasema Adamu akamjua mkewe, Kaini akapata, Hawa akapata ujauzito na wakampata Kaini, si ndio? Lakini Yesu anapokuja kuzungumza kuhusu uzima milele anakuja kusema kwenye Yohana 17, si ndio? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu. Neno kujua linawakilisha intimacy relationship, yani uhusiano wa ndani kabisa, uhusiano wa kushibana kabisa. Ndicho kitu ambacho Mungu anatamani tuwe nacho na yeye. Tusiishie tu kujua habari zake, Mungu aliyepasua bahari, Mungu aliyefanya hiki na hiki. Yes, ni vizuri na ni muhimu kujua kuhusu habari za Mungu, lakini tunatakiwa kumjua Mungu. Na kumjua Mungu sio swala la kuweza kumuelezea. Unaweza ukamjua Mungu na usiweze kumuelezea. Yohana anasema tazameni ni pendo la namna gani. Maelezo yanashindikana. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na maelezo kamili yanashindikana kwa sababu unaweza ukakijua kitu kwa ndani kabisa kiasi kwamba the magnitude, ukubwa wa ule ujuzi ukawa ni mkubwa kuweza kuelezeka katika lugha ya kawaida. Mungu anatamani tufikie hapo. Sister Gondwa, tunapokwenda kumalizia dakika za mwisho kabisa.
Kuna kitu ambacho kinatukuta mara nyingi, yani unakuta hivi, unajua kama Yuda alikuwa mwanafunzi wa Yesu, anatembea naye siku zote, ni sawa kama Musa. Yani kuna vitu anatenda kabisa, unaona ni kama Musa, yani kwamba anaona anaingia kabisa mlimani, kuna wingu, kuna radi, sijui kuna sauti ya ngurumo, anaona hivyo vitu vyote, lakini kumjua Mungu ni kitu ambacho tunaona hapa kumbe ni uamuzi. Yani kwamba Musa ilibidi aamue sasa aanze kumuuliza Mungu kwamba kitu fulani, kitu fulani, yani aanze kumuuliza kwamba yani ni kitu ambacho inabidi tuamue sisi wenyewe, la sivyo tutabaki kujua tu kuhusu Mungu hata kama yuko karibu kiasi gani. Kuna vitu ambavyo Mungu anatutendea na bado tunavipita, yani kwamba leo katuwezesha katika hili, katuwezesha katika kitu hichi kimoja, alafu tunaendelea tu na maisha kama vile hatujifunzi chochote katika hicho tulichokipitia, kwamba hichi tulichokipitia tunamjuaje Mungu, lakini tunaendelea tu na maisha.
Ndugu mtazamaji, unaweza kuwa Mkristo na usimjue Mungu, unaweza kuwa mhubiri usimjue Mungu, unaweza kuwa mwalimu mzuri usimjue Mungu, unaweza kuwa mchungaji kabisa na usimjue Mungu. Wito wa somo la leo ni tupate kumjua Mungu. Tuombe. Mimi ndio Mungu, tunakushukuru kwa kuwa uko pamoja nasi. Tunaomba uendelee kutufunulia kuhusu sifa zako ili tupate kukujua katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amen.